Kifeni, nikwambie kitu kimoja. Unajua habari zote za ulimwengu zinapotokezea huwa ni wa kwanza kunifikishia, lakini naona tangu juzi sikuti lolote tu chochote hunitafute hutafutani. Hivi kuna kipi hasa ambacho kwa kimetokezea hata usinitafute?
Wajua kichwa kibovu, habari ziko, lakini mimi nilikuja kwenu kiasi ya siku mbili vinakutafuta, lakini sikuoni. Sasa habari ambayo kwa na madamu leo sasa hivi tushakutana hapa, inabidi habari nikufikishie kabisa. Jana nilitembelea katika hospitali ya Wete kwenda kumjulia ndugu yangu, lakini nilipofika pale ningekuta maiti ya mtoto inatoka. Nikaulizia ulizia, nikaambiwa kuwa huyu mtoto alifariki kwa sababu huyu mtoto huko kwao walikula kasa. Tuelewana?
Nimekuelewa.
Walikula kasa. Sasa na wengine mpaka sasa hivi wako mahospitalini, watu kama 60 hospitali ya Micheweni wako na hospitali ya Wete bado wako, na wengine kama unavyoona tayari walisharuhusiwa, washapata afueni sasa hivi.
Sawa tu nikwambie kitu kimoja. Hivi unaiambia vipi jamii na unaambia vipi waliokutwa ni mtihani kama uwapo?
Jamii kiufupi, mimi naambia kuwa tuwe na subra, tujue kuwa mtihani huu alioleta ni Mungu, hakuna mwingine ambaye kwa anauleta mtihani huu.
Sawa Kifeni, nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote lolote linalotokezea huwa tayari Mwenyezi Mungu kashalipanga. Naamini huu ni mtihani ameleta yeye, anatuangalia sisi. Je, vipi tutakufuru au tutamshukuru? Sasa kwa hiyo mimi ninachokuambia, sawa, hamna shida kwa kunipa ripoti hizi. Ukitaka kufuatilia kujua habari hizi usikose kusubscribe channel yetu ya Kichwa Kibovu iliyopo Pemba, na vile vile kukomenti usikose. Kwa hiyo tunawatakia asubuhi njema, na vile vile tupoweni, tupoweni, tupoweni sana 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 tena tupoweni.